Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya athari za mvua na mafuriko, sasa turudi hapa jijini Nairobi ambapo Bunge la Taifa na Bunge la Seneti wamebuni kamati muhimu za bunge kwa minajili ya shughuli za bunge kuanza rasmi. Bunge la Taifa limebuni kamati inayosimamia shughuli za bunge na ile ya uteuzi, sawa na Bunge la Seneti ambalo pia limebuni kamati itakayosimamia shughuli katika bunge hilo. Muungano wa Jubilee ndio umepata nafasi nyingi zaidi katika kamati hizi. Kibarua sasa ni katika kubuni kamati ya uteuzi ambayo jukumu lake kuu ni kuchunguza maafisa wa umma watakaoteuliwa, hasa mawaziri watakaoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Milango ya bunge ilipofunguliwa, ajenda iliyopewa umuhimu mkubwa ni ile ya kuteua kamati muhimu za bunge, ikiwemo kamati inayosimamia shughuli za bunge. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale akawasilisha majina bungeni, majina yaliyojadiliwa kwa muda mfupi kabla ya kupitishwa.
Parliamentary committees are very, very, very important. The nerve center of the 11th Parliament.
The Jubilee coalition should be entitled to a maximum of 12 members and not 13, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, if this is repeated, then CORD coalition is going to be disadvantaged.
The leaderships of the House cannot be counted to be members of the House, especially if their slots have been given as abide by the standing orders.
32 ndio idadi kamili ya watakaoketi katika kamati ya kuratibu shughuli za bunge, akiwemo spika wa bunge Justin Muturi ambaye ni mwenyekiti, pamoja na kiongozi wa wengi na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa. Kwa ujumla, muungano wa Jubilee ambao una idadi kubwa ya wabunge ulichukua takriban nafasi 20, huku muungano wa CORD ukichukua nafasi 12 zilizosalia. Kamati hii ina jumla ya wanawake 9.
Will as many as of that opinion say aye?
Baada ya majina haya kupitishwa kwa kauli moja, wabunge kisha walijadili orodha ya majina 20 ya wale watakaoketi katika kamati ya uteuzi, kamati ambayo jukumu lake kuu ni kuteua takriban kamati nyingine 28 za bunge. Katika kamati hii pia Jubilee ulipata viti vingi, kwa ujumla viti 12.
The list is very good.
Katika bunge la Seneti mambo hayakuwa tofauti. Maseneta walijadili orodha ya wanakamati 12 wa kamati ya sheria na shughuli za bunge hilo. Orodha ikapitishwa na Jubilee kupata viti vingi ambavyo ni takriban viti 7. Spika wa bunge hili Ekwee Ethuro ndiye mwenyekiti wa kamati hii ambayo pia imejumuisha kiongozi wa wengi, kiongozi wa wachache na viranja wa pande zote mbili. Kwa kutizama orodha zote tatu, vigogo watajika hawamo ndani. Picha inayodaiwa kuchangiwa na kivumbi kilicho bungeni cha kupigania nafasi katika kamati nyingine kuu bungeni. Katika mkutano mjini Naivasha, CORD ulikuwa umependekeza majina mawili katika nafasi ya uwenyekiti wa kamati ya uhasibu PAC ambao ni Ababu Namwamba na John Mbadi, huku Alago Oluoch akipendekezwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji PIC. Kadri tunavyosubiri kuona majina ya watakaoteuliwa katika kamati hizi, ndivyo wengi wanavyosubiri kuona watakaoingia katika kamati ya uteuzi wa maafisa wa umma, kamati muhimu zaidi kwani ndio itakayochunguza watakaoteuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Zubeida Koome, KTN.